Iddi Omari Ndakae maarufu kama Chuma Steel kwa tuhuma za kuwaua watu wawili ambao hao ni vijana wa bodaboda wanaoendesha pikipiki wakifanya biashara za kusafirisha watu mbalimbali kwenda kwenye maeneo mbalimbali. Mtuhumiwa huyu ambaye amekamatwa kwenye operesheni hii kali maalum ambayo imekuwa ikiendelea tangu tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka tarehe 27, amehojiwa kwa kina kufuatia taarifa fiche tulizozipata. Baada ya kuhojiwa alikiri yeye na wenzake wawili kuhusika katika kuwaua watu hawa wawili. Mtu wa kwanza ambaye aliuawa, kulingana na taarifa ambazo zimepatikana za mahojiano, ni kwamba tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022 katika eneo la Dege ambalo liko Kigamboni, walimkodi kijana huyo mchana, wakampeleka mpaka kwenye eneo hilo la Dege Kigamboni, wakampiga kwa kitu kizito na akapoteza maisha. Wakafanikiwa kupora pikipiki yake namba MC 186 CXX aina ya Boxer, na wakaondoka nayo mpaka maeneo ya Rufiji, ambapo polisi baada ya kufuatilia kwa kina na baada ya kumkamata huyu mtuhumiwa na wenzake waliweza kuonyesha pikipiki hiyo ambayo ilikuwa ya marehemu. Lakini mtuhumiwa huyu na wenzake baada ya kuhojiwa kwa kina na polisi wakiamini si tukio la kwanza, alikiri pia yeye na wenzake kwamba tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2021 pia walimkodi kijana mwingine wa bodaboda kwenye maeneo hayo hayo ya Kigamboni aliyefahamika kwa jina la Mkapa Nuru, aliyekadiriwa kuwa na miaka 20 mpaka 25, ambapo kijana huyu mpaka wanakamatwa watuhumiwa hawa alikuwa hafahamiki yuko wapi. Baada ya kuwahoji kwa kina, walikiri pia kuhusika na tukio la kumkodi kijana huyu na kumuua na kwenda kumtupa maeneo hayo hayo ya Kigamboni ambayo yanajulikana kama Visikini Dege huko kwenye wilaya ya Kigamboni. Watuhumiwa hawa pia walihojiwa na wakaionyesha pikipiki ya marehemu ambaye aliuawa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2021, lakini pia wakafanikiwa kuwapeleka polisi mpaka eneo hilo la Visikini Dege na kuonyesha sehemu waliyemtupa marehemu Mkapa Nuru. Eneo hilo polisi wamekuta mifupa ya mtu anayedhaniwa kuwa ni marehemu, kimekutwa kichwa ambalo ni fuvu ambalo linadhaniwa kuwa binadamu, lakini mifupa ya nyonga ambayo inadhaniwa kuwa ya binadamu pamoja na mbavu, ambavyo vyote vimechukuliwa kupelekwa kwenye mamlaka zingine za kiuchunguzi ili uchunguzi ukamilishwe na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.